Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya na tayari uko katika majukumu yako ya kila siku. Sisi hapa Top Plus Television tuko mabuheri wa afya tukisherehekea vizuri kabisa siku hii ya wanawake duniani kwa mwaka huu wa 2021, ikiwa ni siku nzuri ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Ninayekuletea makala haya ni mimi Lilian Lihame, ninayekutakia utazamaji mzuri kutoka sasa hadi tamati ya kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, Shirika la Umoja wa Mataifa mwaka 1945 lilitangaza kuwa kila ifikapo Machi 8 ni siku yetu wanawake, ambapo tunajumuika kwa pamoja, tunakaa na kuzungumza mambo yanayotuhusu, iwe katika changamoto ama mafanikio, ambapo kwa mwaka huu tunaongozwa na kauli mbiu inayosema wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Naamini kila mtu anajua, hususani wanaoishi sehemu za mijini na wale wanaomiliki simu kubwa za kisasa, yani smartphone. Kumekuwa na taarifa na jumbe mbalimbali kwenye mitandao zikisema kuwa dunia leo inaadhimisha siku ya wanawake duniani, ili kuonesha umeshiriki sehemu nyingi, hususani katika ofisi na zile za uzalishaji bidhaa, yani sehemu za viwanda. Wanawake hushika hatamu kwa kufanya shughuli zote sehemu za kazi, kuanzia katika ngazi ya uongozi hadi uzalishaji, kukiwa na lengo moja tu kuwa mwanamke anaweza. Mwanzoni kulikuwa na dhana kuwa mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini dhana ile kwa sasa haipo, baada ya kuonekana kuwa hata asipowezeshwa mwanamke daima akiamua anaweza, na hivyo kuletwa kwa kauli mbiu ya usawa katika ngazi ya uongozi baina ya wanawake na wanaume. Mpenzi mtazamaji wa Top Plus Television, baada ya kukueleza hayo kwa ufupi, hebu tuangalie hii siku ya wanawake duniani ilitokea wapi, ama nani alianzisha na lengo lilikuwa ni nini? Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo wanawake kote ulimwenguni hujumuika na kushangilia mafanikio yao mbalimbali katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni, wakilenga kusonga mbele na kutatua changamoto zao zinazowakabili. Siku hii wanawake hufanya maandamano sehemu mbalimbali barabarani, huku wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe mbalimbali kulingana na kauli mbiu ya mwaka huo, ambapo mashirika yanayotetea haki za wanawake kama vile JIMSAT, TAMWA, TAWLA, WILAC, TGNP na asasi nyingine za kiraia kwa kushirikiana na serikali huwa mstari wa mbele katika maadhimisho hayo ambayo huanza kwa makongamano na warsha mbalimbali kabla ya kilele cha siku hiyo, yani tarehe 8 ya mwezi wa 3. Lakini wakati dunia ikisherehekea siku hii ya wanawake duniani, ikumbukwe kuwa hakuna kitu kinachoibuka tu bila kuwa na chanzo. Hivyo, siku hii nayo ina chanzo chake, ambapo historia inasema kuwa chanzo cha siku hii inatokana na waliokuwa wafanyakazi wanawake wa kiwanda cha nguo nchini Marekani kugoma kufanya kazi, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kupata ujira unaoridhisha na kupewa haki ya kupiga kura. Mgomo huo uliwaudhi viongozi wa kiwanda hicho na hivyo kuamua kuchukua hatua ili kudhibiti hasira za wanawake hao kwa njia ya ukatili, kwa kuwafungia ndani katika chumba kimoja ndani ya jengo la kiwanda hicho. Wanawake wote waliokuwa wakifanya kazi kwenye kiwanda hicho bila kujali wala kuonesha huruma, waliwateketeza kwa kuwachoma moto wakiwa ndani ya jengo hilo, ambapo inakadiriwa wanawake 129 walipoteza maisha yao kutokana na kuungua, na hivyo ndoto zao kuwa na maisha mazuri baada ya kuboreshewa mazingira ya kazi waliokuwa wakidai kuzimika. Tukio hilo liliibua hisia kali kote duniani na maelfu ya raia walihudhuria maziko ya wanawake hao, hali iliyofanya tukio hilo kuwekwa kwenye vitabu vya historia duniani. Kwa kuwa mwanzo wa siku hii unatokana na wanawake hao kudai maslahi yao kazini, siku hii ilianza kwa kujulikana Kama siku ya wanawake wafanyakazi kimataifa iliyokuwa ikiadhimishwa kila tarehe 8 ya mwezi wa 3, ambapo ilikuwa na lengo la kuonesha upendo na heshima kwa mwanamke kutokana na mafanikio yao katika nyanja mbalimbali. Siku hii ya wanawake wafanyakazi iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1908, ambapo wanawake takribani 15,000 waliandamana katika mji wa New York, Marekani, wakidai haki zao hizo za kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kupata ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura. Licha ya kuandamana huko, jitihada za akina mama hao zinaonyesha hazikuzaa matunda, na hivyo mwaka 1909 Bi Clara Zetkin alipendekezwa kuanzishwa kwa siku ya wanawake duniani katika mkutano uliofanyika jijini Copenhagen nchini Denmark ili kuendelea kudai na kupaza sauti zao waweze kusikika ulimwenguni na kupatiwa haki zao hizo wanazozidai. Wakati jitihada za akina mama hao zikiendelea katika kudai haki zao hizo, mwaka 1910 nchini Denmark lilifanyika kongamano kubwa kwa ajili ya kuwakumbuka wanawake waliouawa kwa kuchomwa moto na kutoa azimio la kupitisha kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kukumbuka mauaji ya wanawake hao na kuamsha hamasa ya maendeleo ya wanawake wote duniani. Lakini kuna msemo usemao, kila penye riziki hapakosi fitina. Ndivyo ilivyotokea kwa kina mama hao waliokuwa wakiongozwa na Bi Clara Zetkin kuibuka vikwazo kutoka katika mataifa mbalimbali waliopiga vita siku hiyo ya Machi 8. Licha ya mataifa hayo kuipiga vita siku hiyo, Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1945 ilitangaza rasmi tarehe 8 Machi ya kila mwaka kuwa ni siku ya wanawake duniani, huku miaka miwili baadaye, yani Desemba mwaka 1947, Baraza Kuu la umoja huo lilipitisha na kutangaza kuadhimisha siku ya haki ya wanawake na amani ya kimataifa, ambapo mpaka hapa nchini kwetu Tanzania, tukiwa ni miongoni mwa nchi wanachama wa umoja huo, tulianza kuadhimisha siku hii rasmi kitaifa mwaka 1997, na mnamo mwaka 2005 serikali nchini Tanzania ilielekeza maadhimisho hayo yafanyike kila baada ya miaka 5 ili kutoa fursa kwa wadau na serikali kufanya tathmini ya afua mbalimbali za usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Kwa kuzingatia hilo, serikali ilielekeza kuwa katika miaka mingine maadhimisho haya yatafanyika kimkoa, ambapo kila mkoa utafanya utaratibu wake kulingana na mazingira yao. Mpenzi mtazamaji wa Top Plus Television, kuna msemo usemao, kila mchumia juani hulia kivulini, na kila dhahabu lazima ipitie kwenye moto. Vivyo hivyo kwa wanawake hawa wanaharakati ambao walijitoa muhanga kudai haki zao, licha ya wengine kufa wakati wakidai haki zao, lakini waliobaki walipambana na mwishoni walifikia mafanikio baada ya kutekelezewa baadhi ya madai yao na Umoja wa Mataifa kuwafanya watambulike ulimwenguni kupitia michango yao mbalimbali katika familia na taifa kwa ujumla. Tangu kuanza kuadhimishwa kwa siku hiyo ya wanawake duniani, kumekuwa na mwelekeo mpya wa kimataifa kwa ajili ya wanawake katika nchi zote zinazoendelea na zilizoendelea kutokana na maazimio yao ya kupiga hatua katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii. Katika kuonyesha kuwa jitihada zilizofanyika zimepiga hatua kubwa ni katika nyanja ya siasa na maamuzi, ambapo ushiriki wa wanawake umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, huku takwimu zikionyesha kuwa ushiriki wa wanawake wote bungeni ulikuwa haufiki 20%. Baada ya jitihada kubwa kufanyika kupitia siku hii kwenye warsha na makongamano mbalimbali kutoa elimu kuhusu wanawake kujitokeza kwa wingi katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, takwimu zimeongezeka na kufikia asilimia 22 tangu nchi yetu ya Tanzania ipate uhuru mwaka 1961. Ushiriki wa wanawake bungeni unaonyesha ulikuwa wa asilimia 1.9 tu, huku ushiriki wa wanaume ukionyesha ni asilimia 98.1 kwa mwaka 1961 hadi mwaka 1965, ambapo mwaka 1965 hadi mwaka 1975 ushiriki wa wanawake uliongezeka na kuwa asilimia 4.0. Aidha, ushiriki huo wa wanawake katika vyombo vya maamuzi na uongozi ulizidi kuongezeka na kufikia asilimia 7.3 kwa mwaka 1975 hadi mwaka 1980, na kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1985 ushiriki uliongezeka na kufikia asilimia 18 kwa mwaka 1990 na mwaka 1995, na hivyo kuonyesha wanawake wamezidi kuhamasika kujitokeza kwa wingi katika vyombo hivyo vya maamuzi. Hadi kufikia hivi sasa, kutokana na harakati mbalimbali na mikakati inayowekwa katika maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani, hali imezidi kubadilika kwa kuongezeka kwa wanawake kuwania nafasi za uongozi katika ngazi za maamuzi na kufikia asilimia 22 kwa sasa, hali inayoonyesha dhahiri kuwa wanawake wameamua kupambana ili kufikia ndoto zao za kuwa hata bila kuwezeshwa, wakiamua wanaweza. Hii ni baada ya kujidhihirisha katika jamii kwa kutokea wanawake kadhaa kuwania nafasi ya uraisi kwa mwaka 2015, akiwemo Bi Anna Mghwira ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Aidha, Mama Anna Makinda aliyekuwa spika wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bi Gertrude Mongella aliyekuwa spika wa kwanza mwanamke wa Bunge la Afrika Mashariki ni moja ya mafanikio ambayo wanawake tumekuwa tukiyapigania kwa takribani miaka 113 sasa. Tuna haki ya kujipongeza. Hii kana kwamba haitoshi, licha ya wanawake kuongezeka katika ngazi ya maamuzi, jitihada za kuhamasisha wengine kuzidi kujitokeza kuwania ngazi za uongozi imezidi kuzaa matunda baada ya kupatikana kwa makamu wa rais hapa nchini Mama Samia Suluhu Hassan, na bado jitihada zinaendelea tukiamini kuwa ipo siku atakuja kupatikana rais mwanamke hapa nchini, na hii ni kuwa tunaamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kama aliweza kupatikana makamu wa rais mwanamke, basi hata rais mwanamke anaweza pia kupatikana. Kwa hili tuna haki ya kutembea kifua mbele, kuzidisha mapambano ya kudai haki na usawa. Mpenzi mtazamaji wa Top Plus Television, katika kusherehekea siku hii hapa nchini kwetu Tanzania, kulianza kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo ya maonyesho ya bidhaa za ujasiriamali kutoka katika vikundi mbalimbali vya kina mama, sambamba na mikutano mbalimbali ya kutoa elimu kwa wiki moja, na kuwa shamra shamra hizo kwa mwaka huu hazitafanyika kitaifa, bali kila mkoa utafanya maadhimisho yake, ambapo hapa mkoani kwetu Dar es Salaam kilele cha siku hii, yaani leo Machi 8, kitahitimishwa katika ukumbi wa Mlimani City, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo, shime kwa kina mama wote wenzangu, tujitokeze kwa wingi pale Mlimani City, tukakutane na wenzetu, tujadili changamoto zetu za kupinga ukatili wa kijinsia, unyanyasaji na ubakaji kwa ujumla, huku bado tukiendelea kudai haki zetu za usawa katika ngazi ya maamuzi kama kauli mbiu yetu inavyosema. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika makala haya ya siku ya wanawake duniani, ambapo nilikuangazia zaidi katika mafanikio tangu kuanzishwa kwake rasmi Machi 8 mwaka 1945 hadi kufikia leo, yani mwaka huu wa 2021. Kumbuka maadhimisho haya hayatafanyika kitaifa, bali kila mkoa utafanya maadhimisho wenyewe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika ngazi za mikoa.
Wanawake wote hongera e, wanawake wote hongera e, hatutaki utani na ajenda yetu ya uongozi bora tunaidai. E, wanaume wote sikia e, wanaume wote sikia e, haki ya kumiliki rasilimali zote ni haki yetu sote tunaidai. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika makala haya maalum ambapo nilikuangazia siku ya wanawake duniani inayofikia kilele leo. Ulikuwa nami Lilian Lihame ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Top Plus Television. Asante na kwaheri kwa sasa.